Karibu kwenye stori za michezo za BinaTv, sehemu ambayo tunaangazia mambo yote ya kimichezo ambayo yamejiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo kubwa zaidi tutaenda kukiangazia kikosi cha Simba ambacho kuna mambo yametokea klabuni hapo, na kubwa zaidi ni stori ya Pape Ousmane Sakho na Sadio Mane ambao wapo kwenye kambi ya timu ya taifa kujiandaa na mchezo wa kufuzu AFCON dhidi ya Msumbiji, mchezo ambao utapigwa March 24 na mchezo ule wa mkondo wa pili ambao utakuwa March 28. Kubwa zaidi ambacho kimetokea huko kambini ni Sadio Mane, star huyu wa Senegal ambaye anakipiga kwenye kikosi cha Bayern Munich, ameposti clip ambayo inamuonesha Pape Ousmane Sakho akiwa anacheza huku akiitag Simba. Kwenye hiyo caption ambayo Sadio Mane ameposti kwenye Insta story yake ameandika, "Simba, tazameni mchezaji wenu amekuwa densa huku." Baada ya kuposti clip hiyo, clip imekuwa ikitrend sana mitandaoni hasa hapa Tanzania, watu wengi wakiwa wanajaribu kujadili namna ambavyo star huyo mkubwa ataifanya Simba kuwa gumzo na kufuatiliwa na watu wakubwa ulimwenguni. Ikumbukwe Sadio Mane ambaye amewahi kuwa nafasi ya pili kwenye zile tuzo za Ballon d'Or, watu wengi wamesema wameona kwamba Simba inaenda mbali zaidi na sasa itaanza kufuatiliwa na watu wengi ulimwenguni. Ikumbukwe tu Sadio Mane ni mchezaji mkubwa ambaye ana wafuasi wengi, amepata mafanikio makubwa akiwa na kikosi cha Liverpool ambapo alifanikiwa kutoa UEFA Champions League, lakini pia kwenye timu yake ya taifa ya Senegal alifanikiwa kutoa taji la AFCON. Hivyo baada ya kuposti clip hiyo hiyo, watu wengi wameitafsiri kama ni endorsement kwa Simba, lakini pia ni kama Simba imezidi kujitangaza na kwenda mbali zaidi. Senegal watacheza na Msumbiji ili kujihakikishia nafasi ile ya kufuzu kwenda AFCON. Lakini ukiachilia hapo pia klabu ya Simba leo imeingia mkataba na Mob AD, mkataba ambao ni wa udhamini kwa timu zile za vijana. Mob AD sasa ni rasmi, watakuwa ni wadhamini wa Simba timu za vijana. Moja ya watu ambao walikuwepo kwenye tukio hilo ni CEO, lakini pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again. Kwenye mkutano huo na waandishi wa habari, wakuu hao waliweza kuzungumza na kusema kwamba wachezaji wengi ambao sasa hivi tunawaona Tanzania ni wamekuja tu kama kwa bahati mbaya, ni kama wana bahati, lakini wao wanataka kutengeneza mikakati ambayo itakuwa inazalisha wachezaji pale kwenye kikosi cha Simba na kuwafanya wawe na faida kwenye timu yao, lakini pia wawe na faida kwenye kikosi cha. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, afisa habari wa kikosi hicho Ahmed Ali alikuwepo pia na alizungumza mengi kuhusiana na kuelekea mechi yao dhidi ya Raja Casablanca ugenini, lakini pia alijaribu kuzungumza namna ambavyo Simba wataumaliza msimu huu na mambo mengine mengi sana. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni BinaTv.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.